Somo langu la ibada ya leo, ibada ya kibabe kabisa, linaitwa Imanueli.
Ndio. Yes. Amen.
Hili ni neno la Kiebrania.
Ndio.
Imanueli ni neno la Kiebrania ambalo linamaanisha Mungu anayeishi karibu na wanadamu, Mungu anayetembea na watoto wake, Mungu pamoja nasi sisi wanadamu.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Kabisa. Kabisa. Ndio. Kabisa.
Nani anaelewa? Sema amina.
Amina kubwa.
Ukitaka kufanikiwa, muweke Mungu kuwa Imanueli kwako, na wewe utabarikiwa.
Ndio. Kabisa kabisa. Amina.
Ukitaka kufanikiwa, muweke Mungu awe mbele ya maisha yako, na wewe utafanikiwa.
Kabisa. Kabisa kabisa.
Inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu, karibisha uwe Imanueli kwangu.
Bwana Yesu, ninakukaribisha uwe Emanueli kwangu.
Bwana Yesu, ukinikaribia maisha yangu yanapona kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, ukinikaribia maisha yako yanapona kwa jina la Yesu.
Piga na vigelegele vingi kabisa.
Amina. Yes.
Imanueli.
Ndio.
Kwa kawaida Mungu hupenda kuishi karibu na watoto wake.
Yes. Hey. Kabisa kabisa.
Mungu hupenda kutembea na wale watu ambao wamekataa dhambi na wale watu waliochagua kumtegemea Mungu.
Ndio. Kabisa. Ndio.
Wamekataa matambiko, wamekataa uchawi, wamekataa zinaa, wamechagua kumtegemea Mungu.
Ndio. Ndio. Yes. Kabisa.
Mungu huwa anawabariki watu wake.
Kabisa kabisa.
Hauwezi kufanikiwa kama Mungu hajafanyika Imanueli kwako.
Ndio. Kabisa.
Watu wengi wanafanya biashara na zile biashara zinakufa.
Hey. Ndio.
Ni kwa sababu wanafanya kwa akili yao, Mungu amemweka pembeni.
Hey. Ndio. Kabisa. Yes.
Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Mungu akitaka kukubariki, anza kwanza wewe kumsogelea Mungu.
Hey. Ndio.
Maandiko yanasema mtafuteni Bwana kwa maadamu anapatikana.
Ndio. Yes.
Mwiteni yu karibu.
Kabisa.
Haijaishia hapo.
Hapana.
Ukiendelea mbele nasema mtu mbaya na aache njia zake mbaya.
Hey. Ndio. Yes. Ongeza makofi kama unaelewa somo la leo. Yes.
Sasa hivi tuna wamama wanataka kubarikiwa kanisani, ila mtaani anaishi na mume wa mtu.
Ndio. Ndio. Kabisa kabisa.
Tuna mabinti wanaingia kanisani, sema kweli, mtaani ni machangudoa.
Wapo. Hey.
Alafu anakuja Yesu nibariki, labda Yesu babu yako.
Hey. Yes.
Lakini Yesu wa Nazareti achangamani na zinaa achangamani na uovu Yale mambo ya tuma na ya kutolea yaache huko huko.
Ndio. Kabisa. Kabisa. Hey.
Ukimfuata Yesu anakubariki kwa jina la Yesu.
Kabisa. Yes.
Aliye karibu na Mungu hata akimtumia magonjwa hayamkuti.
Ndio. Hey. Kabisa.
Aliye karibu na Mungu wakimtegea mashimo Mungu anamsaidia.
Ndio. Hey, hey. Kabisa.
Wewe unalogwa ni kwa sababu Mungu yuko mbali na wewe.
Hey. Kabisa kabisa.
Neno Imanueli manake Mungu karibu na wanadamu.
Ndio. Kabisa kabisa kabisa.
Hakuna namna utafanikiwa kama Mungu umemwacha mbali.
Haipo. Haipo.
Hakuna namna utafanikiwa kama Mungu hatembei na wewe.
Ndio. Kabisa. Yes.
Na nakumbuka nafasi ya Mungu akiondoka, shetani anakaa pale.
Ehe. Ndio. Kabisa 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 kabisa. Yes.
Shetani ana nini?
Anakaa pale.
Mgeukie jirani yako muulize, nafasi yako ya utawala nani yupo?
Yes.
Muulize tu tena, nafasi yako ya utawala nani yupo? Unatawaliwa na Mungu au shetani? Mungu pamoja na wanadamu.
Ndio. Kabisa. Yes.
Hili neno la Kiebrania likimaanisha Mungu aliye karibu sana na watu wake.
Ndio. Ehe.
Yaani Mungu anaishi katikati ya watu wake.
Ndio. Yes.
Mungu anayetembea na watu wake.
Amen. Kabisa.
Mungu pamoja nasi.
Yes.
Mathayo 1:23.
Yes.
Mathayo 1:23.
Yes.
Anayeandika Mwanzo 39:2. Tusome.
Yes.
Nitasoma kwa jina la Yesu. Tazama, bikira atachukua mimba.
Tazama. Mathayo 1:23.
Yes.
Tazama bikira atachukua mimba,
Naye atazaa mwana, nao
atamzaa mwana,
Yes.
watamwita jina lake Emanueli,
Watamwita jina lake Emanuel.
Kabisa.
Endelea.
yaani Mungu pamoja nasi.
Yaani Mungu pamoja nasi.
Yes.
Mwanzo 39:2.
Mwanzo 39:2 nitasoma kwa jina la Yesu.
Ehe.
Inasema, Bwana akawa pamoja na Yusufu,
Ndiyo. Bwana akawa pamoja na Yusufu.
naye akastawi.
Ndio.
Huko nyuma Mathayo.
Watamzaa mtoto na yule mwana ataitwa Emanueli, yaani Mungu pamoja nasi.
Yes. Ndio. Yes.
Mwanzo inasema Bwana akawa pamoja na Yusufu.
Ndio. Amen.
Manake Yusufu alimfanya Mungu kuwa Emanueli.
Amen.
Kabisa.
Endelea.
Yes.
Naye akastawi.
Kumbe Mungu akiwa pamoja nawe unastawi.
Ndio.
Inua mikono yako, sema Bwana Yesu, ninakuhitaji leo, uwe karibu yangu.
Kabisa. Bwana Yesu, ninakuhitaji
Uwe karibu yangu Bwana Yesu, nakuhitaji uwe karibu yangu kwa jina la
Sema Bwana Yesu, nakuhitaji, uwe karibu yangu kwa jina la Yesu.
jina la Yesu.
Yesu.
Piga na vigelegele vingi kabisa.
Amen.
Nani ameanza kuelewa? Aseme amina kubwa.
Amina.
Nimekupa maandiko mawili hapo.
Yes.
Andiko moja linasema wakamzaa mtoto akamwita Emanueli, yaani Mungu pamoja nasi.
Ndio. Yes. Amen.
Nimekupa Mwanzo 39:2 inasema Bwana akawa pamoja na Yusufu
Ndio. Ndio.
naye akastawi.
Yes.
Hayo maisha magumu unayoishi, uko karibu na nani?
Hapo sasa.
Hiyo ndoa inayosumbua, upo karibu na nani?
Hapo. Yes.
Hayo madeni yaliyokuandama, upo karibu na nani?
Upo karibu na nani wewe?
Ni nani umemweka karibu kuliko Mungu?
Hapo sasa.
Sema amina.
Amen.
Kumbuka maandiko anasema amelaniwa mtu yule amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake.
Ndio. Amen. Ndio. Kabisa kabisa.
Nikwambie faida ya kutembea na Mungu.
Ndio. Hey, hey.
Adui anapokutegea mabaya, Mungu anakuvusha afu anaenda kuteketea yeye.
Ndio.
Faida ya kutembea na Mungu, wanapokurushia magonjwa, yale magonjwa unayaruka, wanaumwa wao kwa jina la Yesu.
Ndio. Hey, hey. Ya.
Faida ya kutembea na Mungu, watoto wako hawatafeli, watafeli waliowafelisha kwa jina la Yesu.
Ndio. Kabisa.
Faida ya kutembea na Mungu, biashara yako haikauki, watakauka wao.
Kabisa.
Hebu inua mikono, sema nahamisha, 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 wakakaukiwe wao.
Kabisa, kabisa, kabisa. Amina.
Piga makofi mengi kabisa. Nisikilize nikwambie, inawezekana wanataka kukurushia mishale, wanakuona uko peke yako.
Ndio. Kabisa.
Sema kweli, Yesu atakuwa upande wako leo kwa jina la Yesu. Ile ndoa inayotikisika, Yesu aitulize iwe na amani tena.
Ndio. Napokea.
Nani ananisikia aseme amina?
Amina kubwa.
Piga na makofi mengi kabisa.
Yes.
Ngoja nikufundishe kitu kimoja.
Amen.
Hauhitaji muda mwingine kuwa na marafiki wengi karibu yako.
Ndio. Kabisa kabisa.
Unahitaji kuwa na Mungu akuonyeshe nini cha kufanya ili uvuke.
Yes. Kabisa. Yes.
Hujanielewa? Nisikilize.
Bado ndio maana hata makofi hamna.
Kuna muda hauhitaji kuwa na washauri wengi wa kushauri nini cha kufanya.
Ndio. Kabisa. Hey.
Unamhitaji Mungu peke yake akushauri ufanye nini ili ufanikiwe.
Ndio. Kabisa.
Mnachofeli, mnawapa watu masikio kuwasikiliza, wanapanda vitu vingi ndani yenu.
Hey. Ndio. Hey.
Imani huja kwa kusikia.
Kabisa.
Achana na marafiki feki, msikilize Mungu anatosha.
Acha. Kabisa.
Msikilize Mungu anatosha.
Kabisa.
Msikilize Mungu anatosha.
Kabisa.
Na leo utakapombeba Yesu, utakapombeba Yesu, mambo yako yaende kwa jina la Yesu.
Ndio. Ndio. Ya.
Nenda ukafanikiwa kwa viwango vikubwa.
Pokea.
Nisikilize nikwambie, sema ehe, ninayekuona ninakuona kwa utofauti, watakushangaa imekuwaje.
Hey, hey. Ndio. Kabisa. Yes.
Nisikilize kwa makini.
Amen.
Hauhitaji kuwa na marafiki kukushauri.
Ndio. Yes.
Nisikilize nikwambie, hauhitaji maudugu wa kuwadekea.
Amina. Kabisa. Hey.
Hey, mwenzako amenifika hapa.
Hey, hey.
Hauhitaji.
Kabisa.
Unahitaji kuwa block, alafu msogeze Mungu, atakusaidia.
Ndio. Yes. Kabisa.
Kuna muda hauhitaji kujipendekeza kwa mawifi ili kaka yao akupende.
Hey. Ndio. Hey.
Unamhitaji Yesu awashe baraka ndani yako, wao waje wapige magoti mbele yako.
Kabisa. Amina. Yes.
Wewe umekadana mawifi.
Hey.
Mawifi mbona watendea wema muone?
Ndio.
Waone wewe ni TV mpaka wakuangalie.
Hapo sasa. Yes.
Baki kwenye njia kuu na Mungu atakubariki.
Kabisa. Yes.
Kuna muda hauhitaji washauri wa biashara wa kushauri ufanye biashara gani.
Hey. Kabisa kabisa kabisa.
Unahitaji kusugua goti.
Yes.
Mungu, nina mtaji milioni 1, nifanye jambo gani ambalo litaniletea faida?
Ndio. Yes. Kabisa.
Mungu atakwambia uza mandazi, na kweli ukiuza unatajirika.
Ndio. Kabisa. Yes.
Amebarikiwa yule amtegemeaye Bwana.
Ndio.
Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya vijito vya maji.
Yes.
Nani ananisikia sema amina?
Amina.
Nimekuja na mafuta leo.
Ndio.
Nitakupaka kwenye paji la uso.
Yes.
Yale mafuta, popote unapotembea, Mungu awe karibu yako kwa jina la Yesu.
Ndio. Hey. Napokea.
Nani yuko hapa aseme napokea?
Napokea.
Nani ananielewa aseme tunapokea mtu wa Mungu?
Napokea.
Mungu hupenda sana kutembea na watu wake walioacha dhambi matambiko, na kukataa uovu, ili Mungu awe ndio kila kitu kwao.
Ndio. kabisa, yes, Ndio. Amina.
Isikie hiyo point.
Amen.
Mungu hupenda sana kutembea na watu wake waliokataa uovu, matambiko, dhambi, na kumfanya Mungu ndio kila kitu.
Yes. Ndio. Amen. Yes. Yes. Kabisa.
Kutabiriwa kuna mwisho lakini ukimpata Mungu wa kweli, kila kitu kimeenda.
Ndio. kabisa, Ndio. Kimeenda.
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Amen.
Kuna mtu ananisikia aseme amina.
Amina.
Baraka ya kwanza kubwa sio kuwa na biashara kubwa.
Ndio. Hapana.
Baraka kubwa sio kuwa maarufu.
Ndio. Hapana.
Baraka kubwa sio kuwa na magari.
Ndio. Hapana.
Baraka kubwa sio kuwa na majumba.
Ndio. Hapana.
Baraka ya kwanza kubwa ni kumpata Mungu wa kweli.
Ndio. Yes.
Ukiwa na Mungu wa kweli, ulivyo navyo vitaendelea na vitazana vingine kesho.
Ndio. Yes. Kabisa.
Sema amina.
Amen.
Ulivyo navyo vitaendelea na vitazana vingine kesho.
Ndio. Kabisa.
Sawa sawa na maandiko kwenye Mathayo 6:33.
Ndio.
Bali utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake yote, mengine mtazidishiwa.
Ndio. Yes. Kabisa.
Nani ananielewa? Sema amina.
Amen.
Nimekuombea kwa ukubwa kabisa.
Ndio.
Mungu akuzidishie baraka kwako.
Yes.
Mungu akuzidishie neema kwako.
Amina.
Piga makofi mazuri kabisa.
Yes.
Nani ananisikia aseme amina kubwa?
Amina.
Kutoka 15:26.
Yes.
Anayeandika Mwanzo 17:7 mpaka 8. Akawaambia kwamba utaisikiliza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake, na kutega masikio usikie maagizo yake na kuzishika amri zake.
Ndio. Yes. Kabisa. Yes.
Mimi sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia Wamisri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye.
Ndio. Yes. Hey. Ndio. Yes. Yes.
Inua mikono yako, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Ninakataa wachawi kuweka magonjwa ndani yangu.
Ninakataa wachawi
Sema Bwana Yesu, ninakataa waganga kuweka magonjwa ndani yangu.
Bwana Yesu. Ninakataa waganga kuweka magonjwa ndani yangu.
E Bwana Yesu, wewe pekee wanitosha.
E Bwana Yesu, wewe pekee wanitosha.
Piga na vigelegele vingi kabisa.
Yes.
Mwanzo 17:7 mpaka 8.
Mwanzo 17:7 nitasoma kwa jina la Yesu. Nayo inasema, agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe, na uzao wako baada yako,
Ehe. Ndio. Uzao wako badala yako,
Amen.
na vizazi vyao kuwa agano la milele,
na vizazi vyao kuwa agano la milele.
Yes.
Kwamba nitakuwa Mungu kwako.
Nitakuwa Mungu kwako. Inua mikono yako, sema Bwana Yesu, ninakuita uwe Mungu Ninakataa maagano yaliyofanyika kwa siri na mababu na wazee wa ndani ya familia.
Bwana Yesu, ninakuita uwe Mungu kwangu. Ninakataa maagano yaliyofanyika kwa siri na mababu na wazee wa ndani ya familia.
E Bwana Yesu, yale maagano ya kichawi na yakataa kwa damu ya Yesu.
E Bwana Yesu, yale maagano ya kichawi nayakataa Damu ya Yesu.